Mke wa mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United Cristiano Ronaldo ambaye anafahamika kwa jina la Georgina amefunguka kwamba hakupenda jinsi ambavyo klabu ya Manchester United ilikuwa na mtreat mume wake by the time ambayo amerudi kuitumikia klabu hiyo akitokea Real Madrid. Georgina amefanya interview na kufunguka mengi sana ikiwemo kufurahia mume wake kuihamia timu ya Al Nassr ambayo mpaka sasa anaitumikia huko Uarabuni. Mimi naitwa Ricky, karibu sana na hii hapa ni Rick Media. Nipo hapa kukujuza kuhusiana mengi sana yanayohusu burudani lakini pia michezo, na nikiwa napewa nguvu za kutosha na Goldberg bia nambari 1 nchini Tanzania, bila kuwasahau Mtashi Motors wauzaji wa magari, lakini pia tuko na Magic Builders International ambao wao ni wasambazaji na wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Put, lakini kwa sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board. So itafute sasa kwenye maduka yote ya ujenzi utapata bidhaa zote za Magic Builders International. Azatoji kuhusiana na mke wa Cristiano Ronaldo ambaye anafahamika kwa jina la Georgina. Georgina bwana amefanya interview na kati ya vitu ambavyo amefunguka ni kwamba hakufurahia jinsi klabu ya Manchester United ilikuwa na mtreat mume wake, na aliona kama vile walikuwa wanamnyanyasa, na alifurahi sana kuona mume wake amefanya maamuzi sahihi ya kuhamia klabu ya Al Nassr. Nikukumbushe tu kwamba baada ya Ronaldo kuichezea Manchester alitoka kauzwa, lakini alishawahi kuchezea pia Real Madrid. So amegusia pia na maisha ya Real Madrid na kusema kwamba mashabiki walikuwa wanampenda sana Cristiano Ronaldo alipokuwa Madrid na alikuwa na furaha sana mume wake, lakini baadaye baada ya kurudi kwenye klabu ya Manchester United maisha yalikuwa tofauti sana, na kwa upande wake hakufurahia jinsi ambavyo mume wake alikuwa anaishi na klabu hiyo ambayo kimsingi ilimlea sana Cristiano Ronaldo toka hatumfahamu. So Manchester ni watu ambao wamempa jina sana Cristiano Ronaldo, ukiachilia mbali juhudi binafsi ambazo amekuwa nazo kwenye soka mpaka sasa hivi ana miaka zaidi ya 34, lakini uwezo wake ni mkubwa. Kuna watu na miaka 20 na lakini performance ya Ronaldo hawajaifikia. Sasa watu wamekuwa na mtazamo tofauti kwa kile ambacho amekizungumza Georgina. Wengine wakisema kwamba ni kama vile familia hiyo imekosa fadhila kwa sababu Manchester ni klabu ambayo imemlea sana Cristiano Ronaldo na kumtengeneza kuwa hivyo alivyo. Lakini wapinzani pia wa Manchester United wanasema kwamba ni sawa tu kwa upande mwingine Georgina kulalamika. Inawezekana pia Ronaldo naye alilishwa sukari kama vile kilichotokea kwa Feitoto alivyokuwa anafunguka kuhusiana na maisha yake ndani ya klabu ya Yanga. So kwa upande wa Georgina anasema kwamba anafurahi sana mume wake kuitumikia klabu ya Al Nassr na hakupenda kabisa maisha ambayo alikuwa anaishi ndani ya klabu ya Manchester United. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili wa kwanza kupata info za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Yes, turn on notification hapo kwa kubonyeza alama ya kengele.